Ni Simba Day.
Ndio. Mwezi wa 8, sio?
Mwezi wa 8.
Wa 8.
Na kesho ni mwezi wa 7.
Tarehe 1 inshallah kesho.
Kesho. Inshallah.
Inshallah.
Kwa hiyo sasa hii pre-season bwana, Mpaka hivi sasa bado Simba hawajathibitisha kwamba je, Juma Mgunda ataendelea kuwa kocha mkuu ndani ya kikosi hicho na ataungana timu kwenye pre-season Au la.
ndio. au la.
Lakini bado usajili unaoendelea ndani ya Simba, mazungumzo ya kuvunja mikataba na wachezaji ambao wanainyonya Simba ndio yanayoendelea na ni magumu kweli kweli, hasa mkataba wa Jobe Pa Omari Ostadhi.
Mkataba ambao ni mrefu sana.
Huo mkataba Ali Mangungu amekiri kwamba mkataba ni mgumu sana.
Wanainyonya ama wale ambao hawakufanya vizuri.
Sasa kabla sijamleta hapa kocha Julio, aweze kutuambia pengine namna tu ambavyo anavyotazama yeye hii pre-season.
ndio
Kwanza maana neno pre-season, tutoe darasa hapa. Pre-season ni nini? Pre-season super coach.
Si matayarisho kabla ya msimu. Ndio pre-season.
Zipo za aina ngapi?
Kabla ya msimu.
Zipo za aina ngapi?
Unajua tuna mid season, watu katikati ya msimu.
Ndio.
Na baada ya msimu kuisha watu wanapumzika.
Inaitwa off season.
Season, off season ndio msimu umekwisha sasa. Watu kwa nini kama hapo wametoka kwenye off season? Pre season ndio tunafanya matayarisho baada ya msimu kuanza. Yaani matayarisho kabla ya msimu ndio pre-season.
Ndio.
Haya ni lugha tu. Haya ni matayarisho kabla ya msimu kuanza. Maana tayari una wachezaji wapya, hata kama unao wale wa zamani wametoka mapumziko off season, ndio mnakuja kujiandaa kuelekea mpango mzima wa msimu ujao. Sasa nini ambacho kinakwenda kufanyika? Yako mambo mengi. Kwanza watu wanatoka mpumzika, lazima kwanza mupime afya zao, uwezo wao wa kuwa na utayari kwenda kwenye msimu mzima. Lakini kumbuka timu inaweza kuwa na wachezaji wapya katika kuiunganisha timu na ubora, makochi wanakuja na interest nzima. Lakini kwa bahati mbaya nzuri, mpira sasa hivi umekuwa wa bidhaa na biashara, na mageuzi yanafanyika kila mara kwa sababu ya hali ya ushindani wa michuano. Unaweza kukuta na nyinyi mna kochi mpya, naye coach anapata nafasi kuanza vema na wachezaji, kujua nguvu zao, uwezo wao, namna ya kutengeneza timu pamoja mpaka mnapokwenda kwenye mashindano. Kwa hiyo ni mwanzo mzuri wa kuja. Hayo ni mambo ya ndani ya uwanja.
Okay.
Nje ya uwanja ndio nikamwambia mimi nimesikitika. Unajua hakuna timu ambayo imetangaza kiti jezi hapa Mpaka sasa.
mpaka sasa. Msiba
ndio yale yale watu wanaanza misururu kwenye maduka na foleni.
Okay.
Umeelewa vizuri? Mpaka sasa hivi duniani kote unakokujua huko kote jezi zimetangazwa kila, lakini pre-season ni biashara. Sisi kwetu pre-season ni utalii. Sasa hivi watu wanaenda Ismailia, wengine wanaenda South Africa. Sio wewe zako pre-season biashara. Unajua football.
Sasa utakuja kutuambia biashara kivipi?
Pre-season ni biashara ambapo na nasema hapo.
Ndio.
Sio tunapenda soka la Ulaya, tupendi maendeleo yao. Maendeleo yao na michakato wanapitia. Pre-season biashara hizi.
Ndio. Sasa super coach atakuja kutueleza hapa pre-season ni biashara kivipi? Inawezekana kuna timu zetu zina demka demka tu kwenye pre-season, lakini kumbe hazielewi kwamba kuna biashara ndani yake.
Tangazo nyingine. Unajua haki za matangazo za NBC ni za ligi.
Ndio.
Unapata haki za matangazo nyingine.
Inawezekana
kupitia mechi zenu hizo kadha tu. Ndio maana leo unaweza kuona kuna michuano inapigwa Manchester United anakipiga na Real Marekani.
Ndio.
Zile ni biashara brother.
Pre-season hiyo.
Sisi kwetu tuna shida. Wewe usiende Ismailia. Jifungie hapo Mwanza hapo. Sawa bwana.
Kwamba mna mashabiki wapi?
Ratibu mambo yako, kaa na watu wenye haki ya matangazo bwana, tuna mechi zetu nne zinapigwa hapo. Naleta Apere, naleta nani? Makampuni ya fadhili. Kiti zitauzwa. Mshapiga hela. Ndio maana unaweza kuona sisi merchandise wala haziandikwi ni chanzo cha shilingi ngapi, zinaingia kwenye mapato mengineyo Maana yake yanaonekana yani ni magumu kuyahesabu.
ya jumla.
Ukiuliza vilabu bajeti zao zote kwenye merchandise ni shilingi ngapi, utasikia mapato mengineyo.
Na ukiangalia
ambayo ni magumu kuyahesabu mengineyo.
Mkalaboko, mara nyingi jezi za Simba na Yanga na kwenye matukio yao Simba Day na siku ya wananchi. Ndio siku ambazo jezi wanatoa. Ndio ile vulugano vulugano, kila mmoja anataka kupata jezi, jezi imeisha au hazijafika.
Yaani biashara za jezi kwanza hatuzijui tuziendesheje.
Kwa hiyo
sababu ilikuwa jezi za msimu zimetangazwa. Si ndio? Tayari sasa hivi zinauzwa. Tayari sasa hivi zinauzwa. Na ndio maana ukiangalia twende kwenye bajeti zao zote Yanga na Simba, si ndio?
Ndio.
Ukiangalia eneo la jezi hawakwambii tumepata kiasi, wamezingira kwenye mapato mengineyo. Ni eneo ambalo hatujalitanua. Lakini hayo ndio maeneo ambayo tuna pre-season mnafanya biashara.
ndio
Kwa mfano ndio ukienda huo ukanda na ukwambia zikapigwa hizo mechi zao zote. Kwa sababu ukiniambia yeye labda Simba Ismailia anaenda kupata hali ya hewa gani?
Kuna hali ya hewa gani kwa mfano huku kwetu?
Ya baridi kidogo.
Na sasa hivi timu za Mbeya nyingi ligi kuu zimepungua, siko nani. Ndio mpata kwa sababu wale wanatoka Chunya wale Ken Gold wale. Si kama watachezea Mbeya mjini.
Ndio.
Kwa ulitaka
Sasa una mechi moja tu mbona upande wa baridi?
Simba pre-season wapeleke Mbeya.
Kaa hapo da tu hapo Mbeya hapo pembeni hapo. Tafuta mechi zako au unaenda Malawi tu upande wa Mbeya.
Wakati huo jezi.
Sasa watu wa Malawi cheza na Red Arrows kutoka Zambia, pigia ukanda wa Mbeya huko. Watu watatoka, watu wanatoka Njombe wapi, mnakusanya mzigo, mnauza jezi zenu, alafu mnapata haki za matangazo. Hata huyu Azam ataingia tu mzee wangu. Yes, mkataba mpya. Tuna michuano, sio lazima michuano, ndio michuano pre-season wanafanya.
Bwana, huyo ni Zuberi George Mkaraboko.
Na haya yanafanywa sio Ulaya tu, watu wengi wajanja. Sasa pre-season kwa mfano, fanya Yanga kajifungia zake Zanzibar na pre-season.
Ndio.
Kaomba Mamelodi kaja pale. Kwa sababu leo ukienda Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs ndio ananufaika na ile mechi ya Yanga. Kwa sababu Yanga South Africa akatengeneza mvuto, sio?
Imeongeza kitu, iliongeza.
Ndio.
Sana sana Kaizer Chiefs ndio inaenda kunufaika. Kwa hiyo kuna wakati hivi vitu viingizwe kimkakati kwenye management.
Zuberi, nikupe kitengo cha miradi huko pengine.
Wala sitaki. Mimi mshauri wa akiba.
Maana naona kuna dira nzuri ambayo pengine tunaichukulia poa pre-season.
Yeah.
Pre-season zinachukulia poa.
Ana kitu.
Sasa tunakuja kuzungumza hapo. Pre-season kwenye pitch inatakiwa iwe full kwa namna gani? Kocha Julio Kihwelo, wewe ni ulishawahi kuwa kocha wa Simba, umechezea Simba. Na pre-season ya Simba ni kwamba inabidi pengine ianze tarehe 1, si ndio? Tutakuja kuliweka sawa hapo.
Yeah.
Sasa namna ambavyo hali ilivyo, bado hawajatangaza kocha mkuu ni nani, lakini bado usajili wenyewe ni kama kuviziana viziana. Wewe unasemaje, hii inaweza kuwa na tija gani, kocha Julio Kihwelo?
Tija yake ni kwamba watu wanafanya mazoezi bila disturbance, kwa sababu wapenzi wanapenda kuangalia ila timu yao ikifanya mazoezi, lakini inapofikia sehemu kwamba wanatoka nje inawasaidia kwa kiasi fulani. Lakini sasa kwenda kama mwalimu hayupo au baadhi ya wachezaji hawapo hapo kaita pre-season, pia inakuwa sio sawa, na ndio kitu kilichowakosa Simba walivyokuwa wameenda Uturuki mwaka jana.
Kwa hiyo mfano kama kwa hivi sasa pre-season ya Simba kwa mpango mkakati waliokuwa nao ilibidi ianze kesho tarehe 1. Unadhani pengine itaenda kuwa kosti kwa mara nyingine tena? Maana benchi la ufundi halijakamilika.
Sasa hiyo ni tatizo, kwa sababu nani anaenda kusimamia timu? Maana mimi naamini kama ni Juma basi itakuwa jambo jema, kwa sababu Juma ndo alikuwa kamaliza na timu na inabidi afungue nayo, na kama kuna mwalimu mpya basi inabidi awepo awe na Juma ili waende pre-season. Lakini kama mwalimu hayupo, kama Juma au mwalimu mwingine hayupo, nani anaenda kusimamia timu? Au wachezaji ambao labda hawajamaliza usajili, kwa timu inaenda naanza na wachezaji nusu nusu, hiyo inakuwa sio proper. Proper way inatakiwa wachezaji wote wawepo, technical staff wote wawepo, tena wakienda camp inafiti, kwa sababu wachezaji watakuwa wanafanya mazoezi kuanzia day one wako pamoja mpaka siku ya mwisho pamoja na friendly game. Lakini kama hawapo inakuwa namna gani? Na ndio hicho kiliwakosa mwaka jana, mwisho wa siku timu haikufanya vizuri.
Una wito gani sasa katika hili? Manake Simba kuyafanya haya si mara ya kwanza kuvurunda wakati wa pre-season, kocha Julio Kihwelo.
Sasa inatakiwa Simba viongozi wakae wajitafakari na kutathmini ili jambo linalofanya linapiga, kwa sababu tusifanye vitu kwa fashion. Always nasema kama tunakwenda kwenye Yanga, mbona wamefanya hapa hapa tena Kigamboni mbili tatu na zote wamefanikiwa. Sasa sisi kwenda huko ni jambo jema, kwa sababu wachezaji wanaenda kutulia, lakini tunaendaje tukiwa wengi wote, timu nzima, technical staff, wachezaji, viongozi, hilo jambo linakuwa lina.
Ni kocha Julio Kihwelo moja kwa moja tukizungumza naye hapa. Zuberi, kwa mujibu wa pre-season utaratibu wake, ni vyema muende full mkoko ili mjue nini mnakwenda kuanza nacho kukifanya. Mfano ni msimu wa 3 mfululizo ama wa pili mfululizo Simba inakwenda away kufanya pre-season haijakamilika, na malalamiko yanakuwa ni mengi, wengi wakizungumza kwamba shida ya pre-season haikuwa full katika kila eneo.
Ni kitu muhimu kwa sababu Ambokile unapozungumzia pre-season tayari unaanza na wachezaji mwanzo, utakujua uwezo wao wa kufizika, technical ability, usawa wao katika masuala ya kiufundi, utakwenda tactical ability, uwezo wao wa mbinu, utakwenda sasa kwenye mental, utayari wa saikolojia kutengeneza timu. Na haya yote yanagawanyika kwenye majuma. Juma la kwanza kwenye physique utakuwa na mechi yako ya physique ambayo uangalii sana ufundi kiwanjani, na ndio unaweza kukuta timu inacheza na timu ya kawaida, baadaye inakwenda kwenye ufundi kidogo, unaangalia intensity ya game, na ndio maana inakadiriwa majuma kama 6 kwa watu ambao wameextend sana wanakwenda majuma 8, maana yake ni miezi miwili, sio?
Ndio.
Tunazungumzia majuma 8, maana yake tayari hapo timu umeipima kwa uzito.
Sawa.
Sasa kama utakwenda juma la kwanza la fiziki, kuna wachezaji wanakukuta wewe ushafanya fiziki na wachezaji wako wa mwanzo. Unanielewa vizuri?
Maana sasa unaanza kutengeneza tena individual training za watu wengine. Coach tayari mnaanza kumpa majukumu mengi. Huku wanaanza na hawa wamekuja juzi. Kwa hiyo unakwenda sasa unajikuta baada ya kuiunganisha timu kwa utaratibu wa kawaida, inabidi wengine nao waje wakimbizane na wenzao.
Ndio.
Maana yake ule ufundishaji wa kawaida mtiririko unakuwa sio mzuri. Kwa wale wanaokuwa wanasema kwamba timu inakuwa kwenda pre-season haina mtiririko mzuri, maana yake hamfundishi katika utaratibu wa kawaida kwa sababu kuna watu wanakuja nyuma. Lakini kwenye football kuna kitu kinaitwa play phase.
Okay.
Sasa huu mpira uacha tuseme taratibu. Huu mpira sasa huu
Maana yake nini hiyo super coach?
Kwa pointi za
sasa mpira.
Wewe ni kocha peke yako pa Mzizima eh?
msingi kabisa.
Huu sasa mpira. Huu lazima tuuseme, huu ni mpira.
Lete maneno.
Kuna play phase.
Twende taratibu.
Kwenye football
Una maana gani?
Twende taratibu.
ziko nyakati nne ambazo ndio coach anaangalia hapo, scout anaangalia hapo, analyst anaangalia hapo.
Ndio.
Ah.
Yaani timu yote ikicheza kuna nyakati nne zinaangaliwa kwenye play phase. Ya kwanza wanasema opponent position. Umeelewa?
Ndio.
Na timu yenu nyinyi mnakuwaje kuwa disorganized? Kwa mfano, wapinzani wenu wanapomiliki mpira, nyinyi mkiwa hamjajipanga mnakuwaje?
Ndio.
Mnatakiwa kufanyaje?
Ha?
Lakini kipindi nyinyi hamjajipanga, wapinzani wenu wakiwa wanamiliki mpira, nyinyi mnakuwaje? Hiyo ni phase ya pili. Phase ya tatu, kipindi nyinyi mmejipanga, wapinzani wenu wanapokuwa hawamiliki mpira mnakuwaje?
Ah.
Kipindi nyinyi mnamiliki mpira, wapinzani wenu wakiwa hawajajipanga na nyinyi mnakuwaje?
Nyie mnakuwaje?
Hizo ndio play phase. Sasa hizi unaanza kudili na mchezaji mmoja mmoja. Anakuwaje huyu? Sisi tukiwa tumejipanga, si ndio?
Ndio.
Wapinzani wetu hawana mpira, anakuwaje? Sisi tukiwa hatujajipanga, wapinzani wetu hawana mpira, inakuwaje? Kwa mchezaji mmoja mmoja pia unaifanya. Ndio maana kwenye mbinu tunasema kuna group tactics, individual tactics na team tactics.
Sawa.
Sasa hivi vitu vyote unavipata kwenye pre-season unapoiandaa timu kwa msimu.
Okay.
Sawa sawa.
Ndio.
Huu mpira sasa tunausema.
Mpira sasa huo.
Huu ni mpira sasa huu.
Sawa.
Huu tunazungumza makocha wote hapa watakuwa wametulia wanaelewa wanasema nini.
Ah.
Sasa hivi vitu kama unakuja leo kaja kile opponent wakiwa na timu na mpira, Lugano anafanya.
Lugano huyo hapo.
Juzi nimetoa Lugano, kesho kaja kile tayari nimecheza mechi ya kwanza. Unaona kumpa kocha wakati mgumu kufanya zile.
Wakati mgumu kwa